Wakenya bana, tumewavulia kofia. Sisi ni Watanzania, tunagombanaga sana kwamba sijui Kiswahili.
Kenya, Wakenya, Wakenya, Kenyan people. I say, mmekuwa mkituambia kila siku kwamba sisi Watanzania tuna nidhamu za uoga, eh? Kwamba sisi tunapelekeshwa na viongozi wetu wanatuongoza wanavyotaka. Sisi binafsi sisi tumekubali, au sio bwana? Hii ni Tanzania, sio Kenya. Huku Kigoma sijui ukiandamana baba. Kuna hao wajomba wanaitwa FFU. Watakufua, wajomba wachekeshi. Fanya fujo uone. Lakini pia
Ya, lakini unajua kinachowagusa Wakenya kitatugusa na sisi. Umenielewa? Kwa sababu sisi majirani zetu, especially mimi na familia, mimi najirefer kama Kenya ni my second home. So kama wanaumia na mimi nitaumia. Umenielewa? Kwa hiyo unajua mimi niko huku lakini wao wanaelewa kitu gani kinawafanya waweze kuandamana. Nilivyokuwa nimekwama kwenye
Wetu Kenya, sisi huongea, sisi tuko na kelele, si mnajua hivyo? Siasa zetu za sarakasi. Sisi huongea hata sarakasi, lakini unarudi kwako, familia yako inajua utarudi jioni. Kuna yale matukio kidogo kidogo hapa na pale ambayo yanatutia wasiwasi tukiona yakitendeka huko, lakini kuna kesi za jinai ambazo zinaendelea hapa Tanzania saa hii ambazo zinahusishwa na
Hakuna nchi yenye siasa ngumu duniani kama Kenya. Ya, hata ukienda kumuuliza Mbowe, Tundu Lissu, muulize mwanasiasa yoyote atakwambia pale ni nchi yenye siasa ngumu kuliko taifa lolote duniani.
Dada Hadija, unasoma?
Ndio.
Form gani?
Form 1.
Form 1.
Ndio.
Eti dada Hadija, kwa mfano inatokea nafasi ya kuchagua nchi ya kwenda kusoma, wewe ungependa uende nchi gani?
India.
Kwa hapa Afrika?
Kenya.
Kenya. Kwa nini Kenya?
Kwa sababu ina elimu bora kuliko sisi wa Tanzania.
Kwa sababu ina elimu bora kuliko Tanzania.
Ndio.
Hizo habari wewe umezipata wapi?
Zinaeleweka tu.
Kwamba
sisi wa Tanzania tuna elimu mbaya, au Kenya wana elimu bora kuliko sisi wa Tanzania.
Dada, shukrani sana.
Haya.
Right guys, welcome back to our YouTube channel. And of course, manze, kama kawaida Kenya tunakuwaga tunaongelelewa each and every time. Like yani Kenya inakuwaga tu yani like every particular thing it's up, when it happens, lazima tu iongelelewe, lazima itrend kwa sababu unajua of course Kenya is the capital city of Africa. So of course unajua kama kuna kitu inakuanga tricky sana when it comes to Kenya na kitu yenye inajulikana sana na Kenya inakuanga mambo na politics especially. Unaona sasa, for example, right now unajua kuna hiyo mambo ya OLKALAU yenye it's in a trend nini nini. It's a trending everywhere including mpaka kule Tanzania and everywhere, and people are talking about it. And the reason is why OLKALAU ina trend kwa sababu you see politicians wanaenda huko manzie na wanatoa do, wanatoa nini, wana spend, kwa sababu this doesn't happen in many countries. Now the reason is why it happens especially in Kenya is because Kenyans are learned. Kenyans wako na education, Kenyans are smart, Kenyans know their right. So it's very hard to manipulate them. Unless tu yani tu like you have to be so smart to manipulate Kenyans kwa sababu it's not easy, especially the Gen Zs. They are known as one of the smartest generation in the world, especially from Kenya. They are smart, they know everything, they know their right, they have gone to school. So it's very hard for you to take them ama nini ama nini. And that's the reason is why we're trying. So Tanzanians are explaining why Kenyans politics is different from other politics. Listen to them, then we'll come back and talk. But don't forget to support the channel.
Kenyans wote mko na heshima moja ambayo kila mtu anawapa, hasa Tanzania. Sisi wote tunajua Kenya hawaogopi kuongea chochote kile, yaani wao wanaongea chochote kile na hakuna cha kuwafanya.
Duniani sio Afrika. Yaani nchi yenye siasa ngumu, muda wote damu inamwagika, kila mtu ana akili, kila mtu ni msomi, mpaka mama ntilie kasoma chuo kikuu Kenya, mpaka mpiga debe chuo kikuu kwao ni sawasawa na sisi form 6. Yaani mtu Tanzania kwamba yuko form 4, form 6 ilivyo hapa eti ni kitu babu kubwa. Sasa kule chuo kikuu ni sawasawa na form 4, form 6. Kwa hiyo yote unayemuona Kenya kufika chuo kikuu ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo kila mtu Alafu Kenya wao kwa kusoma kwao wengi vyuo vikuu, maana yake hata elimu ya siasa, elimu ya haki zao wanazijua. Tanzania wa kawaida hata haelewi, kwa sababu hiyo elimu Watanzania walinyimwa toka shule. Shanaelewa? Kwa sababu katiba tulinyimwa kuielewa hilo somo toka shule. Ukitaka kuijua katiba ya Tanzania ni mpaka ufike chuo kikuu, na huko chuo kikuu mpaka uchague kusomea sheria. So kuna vitu vingi Tanzania, amani tulionayo, kuna vitu vingi wananchi hawana, especially kujua haki zao, especially kujua katiba ni nini. So kwa Kenya kila raia anaijua katiba, na ndio maana wana katiba mpya, ya zamani walishabadilisha. Sasa wanaishi, yani kila raia anajua katiba inasema hivi. Ukija ukabadilisha swala, unaona sisi hapa bunge linatunga kitu watu hawana habari, wenye habari ni vyama vya upinzani. Ikishapitishwa bungeni watu hawana habari, watu wanatafuta mlo. Sasa Kenya, haya yote yanayotokea ni kwa sababu, si kwa sababu wanatumwa na akina Raila. Kila mtu anajua hiki kitu kimepanda bei kwa nini. Wakikataa lazima wasikilizwe. Kwa hiyo serikali ya Kenya, bunge la Kenya, wabunge wako mle bungeni kwa kura za wananchi. Kwa hiyo wako pale kwa ajili ya kuwatumikia wananchi. So utofauti wa Tanzania au Uganda, Burundi, Rwanda na nchi zingine za Afrika, serikali ndio bosi wa raia. Serikali Kenya na South Africa, serikali ni mtumishi wa raia. Sio, umeelewa? Ndio maana South Africa ukiona kimenuka, kimenuka kweli. Kenya ukiona kimenuka, kimenuka kweli, kwa sababu wewe rais upo Ikulu kwa sababu, kwa hiyo fanya ninachotaka. Wabunge mko pale kwa sababu fanya ninachotaka. Ndio tofauti. Kenya ndio nchi yenye siasa ngumu, na ndio maana Kenya kila uchaguzi ukifika vyama vinabadilika. Sio kama sisi ni Chadema, nani ACT Wazalendo, sijui kafu, miaka yote wanasiasa ni wale wale sura. Kenya sasa hivi si unaona kuna Azimio hiyo ya Raila Odinga. Uchaguzi ukifika utashangaa kule Azimio wamesambaratika. Hawa wameenda kuanzia chama chao, kuna chama tena huko, kuna chama Ruto mwenyewe na wenzake hapa. Ikifika uchaguzi unakuta tena huko wamesambaratika. Yaani kila uchaguzi wana vyama vipya. Ndio katiba inaruhusu. Hakuna chama kimoja tu, ni KANU ni KANU. Hakuna chama sijui ni CCM ni CCM. Sijui nja, hakuna. Yaani kwamba una uhuru wa kuanzisha chama chochote muda wowote. Ndio maana unakuta Raila alikuwa Orange, sasa hivi Azimio. Sijui Uhuru Kenyatta alikuwa huku, sijui walikuwa na Ruto, wamesambaratika. Uhuru yuko huku, Ruto yuko huku. Mudavadi alikuwa na Raila, sasa hivi Mudavadi yuko na nani? Yuko na Ruto. Kalonzo sio alikuwa na Uhuru, sasa hivi yuko na Raila. Kalonzo alikuwa na Kibaki, sasa hivi Kibaki hayupo, yuko na, yani siasa ya Kenya iko leo uko huku, kesho ukiama, kwa sababu ya katiba inaruhusu na sheria inafanya kazi. Shanaelewa vizuri. So Wakenya wameandamana kutokana na ugumu wa maisha, kwamba hiyo taksi ingewaletea ugumu wa maisha na hela hawaioni. Na ndio maana hata juzi kati William Ruto alivyoenda nchi za nje na ile private jet, Kenya kilinuka sana. Yaani wewe unatumia ndege ya kukodisha gharama zote hizo na familia yako, sisi maisha ni magumu. Alafu leo tena mnatuletea sheria hii, ndio maana kimenuka. Ni viongozi kuacha uselfish. Kenya ni taifa ambalo viongozi wanajizingatia sana wao. Alafu viongozi ni kila siku wao ndio matajiri, wao ndio wanaongeza utajiri wao kuliko raia.
Venye hii serikali inafanya kampeni za huko huko OLKALAU huko. Hizo kampeni zitafanya tuombee ma MP vibaya. Kampeni mnapewa hadi boat. Sijaiona.
Sijaiona kampeni na hii. So ma MP mkianza kusikia huu mnaanza kufilisika, mambo inakuwa mbaya, mjue ni maombi ya tunataka kampeni kama hizo. Sisi tunataka kampeni kama hizo za huko, ndo tuone kama mambo inaweza chemka baadaye. Kama hiyo ndo design ya campaign, by the way. I love it. Watu wanaletewa kila kitu. Mnataka nini?
Siasa ya OLKALAU nayo ni tricky man. Ni tricky, I'm telling you, eh? Yani imefanya tuna trend vibaya sana left, right and center. And it's a good thing to show how Kenyans are smart and this is a smart generation. Like that is the reason as why pia our leaders, hata kama wanakuwa na ujinga mingi, they have to work. Eh? And because Kenyans will come to you na kuuliza, ehe, umefanya, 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 show us. Show us the evidence that umefanya. That's how we are. Hatubebangi mtu nini nini nini, na kama ni ngumu tutaenda kwa barabara. That's Kenyans manze. That's Kenyans, and big up to Kenyans manze, and Kenya, big up to educational system of Kenya, because it's a very amazing thing. It's a very amazing to see how Kenyans were always at the forefront, how Kenyans were always, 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 always ready to fight for ourselves and ready to go to the street to fight for what we believe is right manze. And it's a good thing. Ni kitu poa sana manze. Na at least tuna encourage ma countries zingine pia, come and join the race bana. Fight for what you believe, fight for what you believe in, fight for your right. It's always good manze. Inafanya ma politician wana kurespect. Yes, inafanya politicians wana kurespect, inafanya other countries to respect you. No, Tanzanians are always respecting us. Otherwise, tell us your opinion. Don't forget to subscribe, don't forget to support the channel.